Veterani kwetu ni kwanza inaleta umoja, urafiki na undugu. Pia kujuana kwetu sana. Unaelewa kujua mwenzako wa ile nchi kupitia spoti huu. Tumeelewana sana, tumejuana, tumependana, tumekuwa kama mandugu. Kama wenzetu Revolution, tunakuanga kila mara tuko na bonanza ambayo inakuja Disemba tarehe 22. Wanakujaga huku, tunakaa kama timu wiki mzima, timu za wazee tunacheza bonanza wote. Kwa hivyo imekuwa ikileta ushirikiano kati yetu na wenzetu wa huku. Pia wengine wametoka Nairobi leo. So imekuwa ikileta urafiki na undugu na imeleta umoja kati yetu wazee wetu kwanza. Ikashikilia kwanza spoti kwamba wazee kama tunaweza cheza basi tunaweza himiza pia vijana wakacheza mpira na tukawapa moyo na tukawasaidia vijana wadogo, labda timu ndogo ndogo zile haziwezi, tunawapa mpira, tunawapa jezi kwa sababu wazee wenzetu wengi wanajiweza. Kwa hivyo tumekuwa tukisaidia sana vijana kuwanunulia viatu, kuwanunulia jezi na kuwapa morali ili wajue kweli wanafaa kwenda kucheza mpira huko nje, na pia haitaishia tu huku, wataenda na wacheza mpaka kule nje. Mimi naona kuna umuhimu wa kuanzisha ligi ya veterani kwa sababu wengi wetu walikuwa wanachezea vilabu kubwa kubwa za humu nchini na hawakuenda mahali. Labda wengine wakapata injury, wengine wakatoka kwa sababu ya majaribu ya pale na huku na pale, wengine depression, wengine madawa na kulewa. Tukaamua kuwaeleza kwamba wanaweza kurudi pia kucheza, na hiyo mpira inaleta umoja kwa wazee pia, wajue pia wana maana, hata kama wamekuwa wazee wana maana kwenye nchi zao, na bado wako na kazi ya kufanya kwenye spoti kwa afya yao wenzao na kwa kimchezo. Wadau wenzangu, kama wanaweza shikilia timu za vijana ama za huko kwao, wakawaendeleza vijana, wakipata support wanaweza kaenda mbele, na wangekuwa na hiyo wawe na hiyo moyo kama wangu, wajitoe, waamshe matimu mali wako wenyewe, wasaidie vijana waende. Kuna vijana wengi ambao hapa wanacheza Harambee Stars, kama mmoja wetu anaitwa Eric Kapaita ametoka kwenye hii team, anacheza Harambee Stars huko kwetu Kariobangi Sharks, ametoka kwenye hii team. Kwa hivyo mipira ziko huko kijijini na ziko huko mahali watu wanadhania. Kwa hivyo waanzishe maklabu huko pia, hizi za wazee ziishe, kwa sababu wazee wenyewe tukicheza sisi wenyewe kama wazee tunawapa morali wale wengine wako nje, na pia watoto vijana ambao wanakuja wanaweza wakajiunga kwenye soka.
Na zaidi pia tunatafuta connections. Kama leo hii umeona tuko katika nchi ya jirani ya Kenya, na ni mwaliko ambao tumepatiwa na ndugu yetu mwanachama wetu anaitwa Pajero. Kwa hiyo ameweza kutupa mwaliko wa kuja kumtembelea, na ndio maana sisi kama veteran tumeona ni vizuri kuweza kumtembelea, na tumecheza mechi hapa mbili kama veterans na kweli tumeenjoy. Na sisi pia lengo kuu ni kufurahi sana, kwa sababu sisi tayari umri umeenda, tumecheza mpira tukiwa vijana na bado mpira uko damuni, kwa hiyo lazima tuenjoy. Tumekuja hapa tumeenjoy na tumemaliza mechi sasa hivi, tumeweza kucheza na wazee wenzetu, na baada ya wazee tumeweza kucheza na vijana ambao wanashiriki ligi daraja la kwanza nchini Kenya. Nadhani kuna haja pia ya vyama kama CECAFA, kwa sababu sisi veterans pia ni chachu ya kuweza kuwainua hawa vijana ambao wanachipukia kwa ajili ya kucheza mpira, hasa kwa ajili ya ajira, kwa sababu sisi tumeweza kucheza mpira tukiwa vijana na sasa hivi kuna opportunities nyingi, na sasa hivi ukiangalia mpira ni ajira. Kwa hiyo ingependeza sana vyama kama CECAFA wangeweza kuonyesha mashindano ambayo ni ya veterans, yangeweza kutia morali kwa hawa vijana, kwa sababu pia wanapata na wanaona jinsi sisi watu tulioenda umri waweze kuona jinsi tunavyocheza mpira, kwa sababu sasa hivi vijana wanachipukia, waweze pia kujifunza kupitia kwetu ili waweze pia kuendeleza vipaji vyao.
Ni muhimu sana kucheza timu ya maveterani kama unavyoona saizi, timu ya Kenya, Tanzania. Tunataka tuendeleze hiyo passion tuko nayo ya football, sasa sisi tuliocheza mpira siku za zilizopita. Sababu kitu cha kwanza baada ya footballer kuretire kutoka kwa football, kuna upweke mwingi unamjia, anakuwa spectator kutoka kuwa active footballer. Na wakati tunatengeneza chama kama hichi cha wanaume kuja kucheza football tena, inarudisha tena ile hari nzuri na pia inaleta afya nzuri. Sababu kwanza unafanya mazoezi, mbili unajiweka mbali na mambo ambayo na mawazo mengi, kama sisi wanaume tunapambana mambo mengi maishani.
Tumeangalia kwamba kuna timu nyingi za veterani ambazo zimeanza kuja. Kwa hivyo inaonyeshana kuna ari kubwa sana ya wazee ambao walisha retire kucheza football, bado wana ari kubwa ya kucheza mpira. Saa hizi ni usiku na tuko na huu uwanja ambao una mataa na wazee wamesafiri kutoka Arusha wako hapa, na kuna wazee wa Masaini hapa wamekuja kucheza mpira na wanacheza mpaka saa 4 za usiku. Inamaanisha kuna ari kubwa sana. Arusha Revolution imekuwa kama ndugu zetu, binamu zetu ambao tumecheza nao hapa na tumecheza nao upande mwingine wa mpaka Tanzania kwao. Na ni kati ya timu ambazo zimetufundisha mpira sana, sababu ukiangalia Arusha Revolution ina maveteran hasa waliocheza mpira wa juu na mpira wao mpaka leo uko juu na ni mpira wa kufurahisha sana. Kwa hivyo Arusha Revolution ni kati ya maambassadors ambao tunawatarajia sana endapo tutavuka kutoka daraja ya entertainment tuende kwa competition, yani tutoke kwenye mpira wa starehe tuende kwa competition baadaye. Tunaona kama Arusha Revolution watakuwa ni nguzo kubwa sana upande wetu wa Tanzania na kanda ya Arusha kwa jumla, mkoa wa Arusha kwa jumla.
Timu yetu imetupa faida nyingi, haswa sisi ambao age kidogo zimeenda juu. Tumeweza kupata tengeneza afya, tumekutana na watu wa aina mbalimbali, tumecheza katika mikoa mbalimbali. Faida nyingine tumepata kupata kama leo tuko katika uwanja wa Enganasa ambao ni uwanja wa veteran mwenzetu, ana timu yake ya veteran na ana timu ya vijana. Tumepata hamasa na sisi Tanzania tuweze kufanya hivyo. Tumepata majirani wa Kenya, pia tunazo timu ambazo tumecheza nazo.
Hii nembo ya klabu nadhani atakuwa ameweka ndani ya gari yake popote pale atakapokuwa anatembea.
Hivyo mimi ni mwana revolution, kila siku naambiaga wazee wetu wa afya, unajua kiongozi wetu mmoja wa afya Edu. Naambia kila siku mimi ni wa huko bwana. Ili mimi nawachezea nyinyi zoezi tu kwa sababu timu yetu iko karibu, lakini mimi na